Niko nayo.
Nilikutumia pesa.
Shamba yako gani wewe unasema niko nayo?
Nilikutumia pesa zote.
Shamba zote niko nazo huku inasoma jina yangu.
Nili
Hapana bro.
Shamba zangu zote ziko hapa zinasoma jina yangu.
hizo pesa zote ni zangu.
Ndugu yangu,
Hakuna pesa yangu mimi niko nayo.
Mimi nilikuwa natuma wewe.
ndugu yangu.
Hakuna pesa yangu mimi niko nayo.
Mimi nataka nini yangu.
Hakuna pesa. Mimi niko nayo. Ni nini?
Unajaribu kufanya nini?
Unipe vitu
Mnanishikaje kwangu?
Eh?
zangu, unipe vitu zangu,
Mnanishikaje kwangu?
Hiyo nini unajaribu kufanya?
pesa yangu
Mnanishikaje kwangu?
Eh?
na kila kitu.
Mnanishikaje kwangu?
Unajua ni vitu ngapi nimekufichia
Ngoja.
Mmekuja kuniua kwangu.
wewe?
Unajaribu kufanya nini?
Mmekuja kuniua kwangu.
Unajua ni vitu ngapi
Eh?
Nipiga simu, nitapiga simu hapa mtakufa nyinyi wote.
nimekufichia? Unajua ni vitu ngapi
Tulia.
Mmekuja kuniua kwangu.
Unajaribu kufanya nini?
nimekufichia wewe?
Mmekuja kuniua kwangu, si ndio?
Eh?
Mmekuja kuniua kwangu.
Mbona unamgonga, unamgongea nini?
Kwa hivyo umeleta watu hapa wanipige, si ndio?
Eh? Mbona najaribu kukuongelesha wewe?
Nyinyi na kina nani mnakuja kunipiga kwangu?
Tulia.
Ni nini mnakuja kunipiga hapa kwangu? Hmm?
Wewe.
Ni nini mnakuja kunipiga hapa kwangu?
Unajua ni siri ngapi nimemfichia?
Hmm?
Eh?
Ni nini mnakuja kunipiga hapa kwangu? Hmm?
Eh? Ngoja.
Hapa ni kwangu. Lazima mtajua hapa ni kwangu.
Uko na madharau surely. Mbona unanifanyia hivi?
Lazima mtajua hapa ni kwangu.
Mbona unanifanyia hivyo jamani?
Mbona mbona unafanyia hivyo?
Pesa yake gani mimi niko nayo?
Unampiga kwa nini?
Mi
Pesa yake mimi
Unajua nitakuweka ndani saa hii.
nataka shamba yangu.
unaniweka aje ndani?
Eh?
Unaniweka aje ndani? Unaniweka aje ndani? Kuna pesa yake mimi niko nayo. Wewe kuna pesa yake mimi niko nayo. Kuna pesa yake mimi niko nayo.
Kunywa Umevuta bangi wewe.
Eh? Hata kama nimevuta bangi ni kwangu.
Eh?
Ni kwangu. Ni kwangu.
Wewe.
Unavuta bangi na ni kwangu.
Tulia hapa.
Unavuta bangi na ni kwangu.
Tulia hapa.
Hapa ni kwangu mimi hapa mtu nisema. Hapa ujinga.
Tulia hapa. Nimekwambia utulie.
Hmm?
Mimi nimekushika.
Hakuna wenye alikuja hapa wakatoka penye mnaona hivi.
Eh? Nini hiyo?
Hapa kuna watu walikuja hapa wakatoka kwa hii nyumba.
Ah,
Alafu unakuja kuletea ujinga.
tulia hapa.
Mimi si mtu wa kuletea ujinga mwanaume.
Ah.
Mimi si mtu wa kuletea ujinga.
Mbona unamchapa? Umechukua vitu zake alafu unamchapa.
Vitu zangu, vitu zake gani mimi niko nayo?
Mbona unamchapa?
Niko na vitu zake gani?
Eh?
Niko na vitu zake gani?
Mbona unamchapa?
Niko na vitu zake gani? Simu yangu nipatie simu yangu.
Ngoja.
Nipatie simu yangu kwanza.
Tulia.
Unachukua simu yangu?
Mbona unamchapa nini?
Unaniibia simu.
Nimekwambia ukae chini.
Unaniibia simu kwani wewe ni mwizi? Unaniibiaje simu? Kwa nini unaniibia simu?
Oi. Oi.
Eh? Unataka vita kwa hii nyumba, si ndio?
Oi.
Hapa ni kwangu. Wewe mwanaume, hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Hebu hebu piga
Wewe umeniletea nini hapa? Umeniletea wizi hapa, unaniibia simu.
piga simu hapo hao askari wakuje.
Eh? Unaniibia nini hapa?
Twende na huyu, wacha kunishika.
Hauna askari hapa. Unanishika. Unakuja kunishika kwangu hapa.
Ah, ingia ndani mama.
Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu kwanza. Nipatie simu yangu. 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 Umekuja kuniibia simu, si ndio? Umekuja kuniibia simu kwangu. Umeniletea wizi hapa. Wewe mwanamke. Umeniletea wizi hapa.
Bro, bro, tutakuumiza.
Umeniletea wizi hapa.
Leta pigie simu.
Umeniletea wizi hapa. Umeniletea wizi hapa. Piga askari yako kuja. Unaletea askari hapa, unaletea askari gani hapa? Askari gani hapa alafu unaniibia simu. Unaniibia simu hapa kwanza.
Tulia hapa.
Nipatie simu yangu. Utanipea simu. Utanipea simu, nipatie simu yangu.
Sasa simu upewe.
Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu.
Hiyo simu ndio iko na evidence zote, hiyo simu.
Nipatie simu yangu. Pesa gani niko nayo?
Hata hiyo simu mi ndo nilinunua,
Unanunua simu. Kuna shida imeandikwa jina yako, ununua simu.
mi ndo nilituma pesa.
Unatuma pesa kununua simu.
Wewe ulituma simu.
Habari unaongea hapa.
Hmm?
Niko na pesa yako ya kununua simu. Simu niko nayo, unajua ni pesa ngapi
Mimi ndo nilinunua hiyo simu.
Hiyo bangi umekunywa hiyo inaisha leo.
unasema umetuma pesa? Tuma pesa kiwa wapi? Piga kwangu. Najua mimi ni mwanaume. Utanipiga kwangu. Utanipiga kwangu.
Tulia. Wewe.
Nipe simu yangu. Utanipea simu.
Tulia nitakunyonga wewe.
Nipe simu yangu.
Tulia.
Utanipea simu. Utanipea simu. Mnakuja kufanya nini kwangu? Nini mnakuja kufanya kwangu? Mnakuja kufanya nini kwangu?
Madamu usilie.
Mnakuja kufanya nini kwangu?
Usilie.
Alafu mnaniibia simu.
Leta nishikie hii.
Mnaniibia simu. Hiyo ni simu yangu. Mnaniibia simu, nataka kwenda simu yangu wapi?
Kuna nini ingine hapa?
Hakuna kitu naweza kutoka mfuko yangu bwana. Hakuna kitu nataka kutoka mfuko yangu. Nataka kupeana vitu niko nayo.
Nikuulize wewe. Nikuulize. Kaa hapa nikuulize swali.
Swali nataka kuuliza, uliza swali nataka kuuliza. Nataka kuuliza nini?
Huyu madamu unampiga mbele yangu kwa nini?
Napiga mbele yako anakuja aje kuniambia niko na shamba yake. Shamba yake gani mimi niko nayo? Shamba zote niko nayo hapa Nairobi ni ziko kwa jina yangu. Nasema niko na shamba yake.
Unafanya kazi gani?
Mimi niko kazi bwana, wacha kuuliza kazi yenye mimi nafanya.
Bro, utaongea.
Unauliza swali yenye mimi nafanya bwana.
Utaongea.
Mimi niko kazi. Mimi niko kazi.
Bro, utaongea.
Huyo aseme ukweli.
Mimi niko kazi.
Hmm?
Mimi niko kazi, nafanya kazi.
Huyu ni bibi yako, ni nani wako?
Sasa kuuliza swali za kiufala hapa. Sasa kuuliza swali za kiufala.
Acha kuniongelesha.
Unauliza aje? Uko kwa alafu unaniuliza huyu ni nani kwangu?
Kuniongelesha. Acha kuniongelesha wewe.
Uliza swali gani unaniuliza? Uliza swali gani?
Bwana watu wakuja.
Hizo ni swali gani unaniuliza?
Mbona unaniongelesha vile unataka wewe? Hmm? Wewe, mbona unaniongelesha vile unataka wewe?
Unataka aje? Unataka aje? Unataka aje hapa kwangu?
Mbona unaniongelesha vile unataka wewe?
Unataka aje? Unataka aje?
Hmm?
Unataka aje?
Unataka aje?
Unataka aje? Hapa kwangu unataka aje? Mimi nimeletea wezi hapa unaniibia simu alafu wanaanza vita kwangu.
Tulia.
Unapita unaanza kwangu. Unataka aje?
Nakwambia utulie.
Unataka aje?
Tulia.
Unataka aje?
Sikiza vile nakwambia.
Unataka aje hapa kwangu?
Sikiza, nataka kukwambia.
Si utulie waongee jamani.
Tunaongea nini na huyu? Tunaongea nini na huyu?
Vitu za huyu mwanadada ziko wapi?
Vitu zake si nipatie simu yangu kwanza, unaniibiaje simu? Unaniibiaje simu? Wewe ndio unaniibia simu. Hmm? Na unasema wewe ndiye DCI. DCI ananiibiaga book simu alafu unakuja kwangu.
Hmm?
Unafanya nini kwangu usiku alafu unaniibia simu?
Umelewa?
Nipatie simu yangu.
Kulewa umelewa?
Nimelewa, nimekunywa pombe yako. Pombe yako nimekunywa.
Wewe.
Ni pombe yako nimekunywa.
Kulewa umelewa?
Ni pombe yako nimekunywa. Mimi ni pombe yako nimekunywa. Nasema nimelewa, ni pombe yako nimekunywa. Unataka nini kwangu? Unataka nini kwangu?
Nikuulize. Eh?
Muulize hiyo swali nataka kuuliza.
Nikuulize.
Uliza hiyo swali nataka kuuliza.
Eh?
Uliza hiyo swali nataka kuuliza.
Pesa ya huyu madamu ziko wapi?
Hakuna pesa huyu madam mimi niko nayo.
Mbona najaribu kukuongelesha alafu unaleta umang'aa.
Hakuna pesa huyu madam niko nayo. Sio kuleta umang'ao na mimi nachukua simu yangu.
Before nichukue simu yako umefanya nini? Tulia madam, tulia.
Nachukua simu yangu.
Mbona unamfanyia hivyo?
Nimemfanyia nini?
Hata kama ni sister yako wewe. Eh? Hata kama ni kwako tumekuja. Mimi nimekuambia wacha tuongee. Eh?
Kwangu. Kwangu umekuja kwangu. Unafanya nini kwangu saa hii usiku? Unafanya nini saa hii kwangu?
Dakika moja tu afande.
Unafanya nini kwangu saa hii?
Tunaenda na yeye. Eh?
Mnafanya nini kwangu saa hii usiku? Si mungeniita tungekuja kwa hiyo station. Mungeniita tungeongea.
Ndio tunaenda na wewe, kwani wewe ni mtu wa kuishi?
Mungeniita.
Eh? Mbona unamchapa?
Mungeniita.
Unajua nimerekodi kila kitu.
Ana hadi mnaaje na mimi hapa. Alafu mnakuja kwangu na kamera.
Ndio tumerekodi hivyo. Mbona unamchapa?
Mnakuja kwangu na kamera.
Niko na uchungu juu ya vitu zangu.
Hebu itabidi udelete hizo vitu. Mimi msicheze na mimi tafadhali.
Mm.
Msicheze na mimi. Hakuna watu walikuja hapa kwangu wakatoka vile mnafikiria.
Mm.
Nataka mkinikamata kuna mahali mtanipeleka vile mnafikiria. Mimi mtu ni vile mnafikiria.
Nikuulize.
Sasa vile mnafikiria.
Eh?
Hata mimi ni mwanaume vile, hata mimi ni mwanaume. Unajua hata mimi ni mwanaume.
Tulia.
Hata mimi ni mwanaume.
Nimekwambia utulie.
Ni kwangu mnafanya nini saa hii usiku?
Nimekwambia utulie.
Kwa hiyo mnafanya nini saa hii usiku?
She said that utulie.
Unataka ikuwe vita.
She said utulie.
Unataka ikuwe vita.
Kwani vita ukipakulia vita hiyo utawezana na hiyo vita?
No, unataka ikuwe vita. Unataka ikuwe vita. Unaita askari hapa wanafanya nini? Askari wanafanya nini hapa kwa mlango yangu?
Utawezana na hiyo vita?
Umepiga askari hapa simu.
Wewe unaenda.
Umeita hapa askari wanafanya nini hapa kwangu?
Tuliza.
Askari wanafanya nini hapa kwangu nje? Wanafanya nini? Hmm?
Ndio nakwambia, sikiza, sikiza vile nakwambia.
Wanafanya nini? Wanafanya nini?
Mimi nakuongelesha wewe.
No, askari hapa nje wanafanya nini kwangu? Unafanya nini nje hapa kwangu?
Sikiza vile nakwambia wewe.
Kama umekuja na wao, unafanya nini hapa nje kwangu?
Sikiza.
Hakuna kitu unafanya.
Sikiza.
Kuna kitu unafanya kwangu. Kwangu.
Utanisikiza ama utapiga kelele?
Sema vile unataka. Sema vile unataka kusema.
Utakaa chini tuongee.
Sema vile unataka.
Utakaa chini tuongee.
Sema vile unataka. Sema vile unataka.
Nakuongelesha wewe.
Sema vile unataka.
Utakaa chini tuongee.
Sema vile unataka. Sema vile unataka.
Madamu, acha kulia. Huyu madamu ako na mauchungu kwa ile maneno umefanya. Mbona unafikiria you are above the law?
Nimemfanyia nini?
Hmm?
Nimemfanyia nini?
Mbona unamchapa nikiwa hapa na najaribu kukwambia unafaa kuongea?
Ana hadi waje na mimi kwa vitu zenye hakuna. Aje wanaume kwangu.
Niko na uchungu ya vitu zangu.
Shida yako gani mimi niko nayo?
Unajua ni vitu ngapi nimekufichia shuali?
Hakuna kitu kama hakuna.
Hata watu wengi wamenikataza na wewe, lakini nimevumilia nikijua tutakuwa na wewe mpaka mwisho.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Kwani hata si story ya ndugu yako kuwa babako? Hmm?
Hakuna kitu kama hiyo.
Hmm?
Nani alikwambia? Nani alikwambia ndugu yangu alikuwa baba yangu? Nani alikwambia hiyo maneno?
Ni kitu yenye kila mtu anajua. Nilijua na bado nikafunikia hiyo maneno.
Nani alikwambia hiyo maneno? Hiyo maneno nani alikwambia?
Nilijua, kwani si nilikuwa huko?
Ulikuwa hapo ushauri.
Nilikuwa matanga.
Nani akakwambia?
Unajua nilijua, nilikufunikia hiyo aibu na bado unakatalia vitu zangu.
Hebu niambie nani alikwambia hiyo story?
Ni kitu yenye nilijua, ni kitu yenye nilijua,
Sawa, amuka, amuka ukae hapa chini niambie nani alikwambia. Amuka ukae chini.
So unaona kuna mke hapa amekuwekea siri.
Amuka ukae chini uniambie hiyo maneno. Kaa chini uniambie hiyo maneno. Nani alikwambia hizo maneno ndugu yangu alikuwa baba yangu?
ni kitu yenye nilijua na nikakufichia hiyo aibu.
Ulijua aje? Hiyo maneno ulijua aje? Ulijua aje ndugu yangu aliua baba yangu?
Ndugu yako si alikuwa na
Wewe unashinda kuongea hizo maneno.
ndiye
Unashinda kuongea, wewe unajua kenye ilifanyika.
si alikuwa na share nini na
Wewe unajua kenye ilifanyika.
Mimi
ndugu yako?
Wewe usifanye kama hii simu umeambia na mtu wote.
nilikuwa na nilijua hiyo story, nilijua, nilijua kwenda Nataka unirudishe vitu zangu zote wewe.
Usifanye hii simu sana unashaambiana. Niambia maneno kama ya aje hapa kwa watu. Unaangalia maneno kama hiyo aje hapa Hakuna vitu zake mimi niko.
Mrudishie vitu zake.
Shamba yangu na pesa yangu naitaka.
Fanya hivi, wacha tuongee.
Sasa unalala na dada yangu shweli mwenye mimi nimesomesha. Hata kama ni wewe.
Kazi.
Amekusomea, amesomesha dada yake, alafu dada yake ndio unachukua unaoa.
Sasa hata kama ni wewe umekuwa nje kwa muda gani?
Mimi nawatumia pesa mnakula na dada yangu jamani.
Wewe umekuwa nje ya Kenya kwa muda gani?
Si alienda kutafuta nini?
Sasa kutafuta pesa, mimi ni mwanaume.
Kutafuta maisha.
Mimi ni mwanaume, nitakaa nitashinda hapo.
My friend,
Nitaenda nje.
Aungeenda mtu
are you okay?
Eh?
mwingine dadangu shwali.
Sasa nitakaa hapo nje nikikungojea kwa hizo miaka zote hata kama ni wewe.
Dada yangu.
Ungekuwa wewe uko Kenya, mimi nimeenda nje, ungeningojea.
Afande, huyu mtu na dada yangu, mbona angechukua mtu mwingine?
Unafaa
Sahii
Mbona ungechukua,
kuangalia.
sahii tena anachukua na kazini
mbona unge
Unafaa kuangalia.
yangu shwali, ndio maana kazini yangu amekimbia.
Unafaa kuangalia. Wewe unafaa kuangalia. Mimi ningekuwa mimi ndio niko hapa, niko huko nje, wewe uko Kenya. Wewe ungeningojea.
Ningevumilia, ningevumilia.
Haungevumilia, huwezi vumilia.
Fanya hivi ndugu yangu, hivi unaongea, wacha kiburi, wacha kiburi.
Huwezi vumilia. Mnataka aje? Mnataka aje?
Hiyo kiburi unaongea nayo haitakusaidia, haitakupeleka mahali.
Nataka shamba yangu, nataka pesa yangu.
Umekosea, kubali.
Kuna kitu mimi nimekosea.
Afande, na hiyo simu pia mimi ndo nimenunua na pesa zangu.
Kuna kitu nimekosea.
Ukae na hiyo simu.
Kuna simu ulinunua na pesa yako.
Nilituma pesa, niko na
Hiyo simu sitakupea.
Simu lazima mnipatie.
risiti za kila kitu.
Simu ni yangu. Simu ni yangu.
Hmm? Hmm?
Hamwezi niibia simu alafu mnasema mnipei. Simu ni yangu.
Hakuna.
Umepata mtu amekupenda my friend, mwanamke mrembo amekupenda, ameenda kutafuta maisha huko.
Mnipatie simu yangu. Mnipatie simu yangu.
Ngoja na kuongelesha wewe,
Ni sawa, lakini si mnipatie simu yangu tuongee. Ukinipatia simu yangu tutaongea. Mnipatie simu yangu kwanza.
tuongee,
Hiyo ndio kitu ambayo niko, nipatie simu yangu ndio tuongee.
tuongee, tuongee, ndio ufanye nini?
Mnipatie simu yangu, mnipatie simu yangu ndio
Chukue simu. Kama sio hivyo, sio wewe utatuambia vile tunafanya.
tu, ni sawa, lakini mnipatie simu yangu alafu tuongee.
Unaelewa? Unaelewa?
Mnipatie simu yangu. Mnipatie simu yangu.
Umepata mwanamke mrembo anaenda kutafuta maisha huko, my friend, amekutrust na kutumia pesa, alafu wewe ile kitu yenye unaona, si hata ungechukua mwanamke mwingine, unaenda kwa sister yake mwenye amemsomesha,
Sio hivyo vile mnafikiria.
my friend,
Sio hivyo venye unasema.
alafu unakuja na kiburi hapa, sijui nini na nini hapa.
Hizo hizo vitu unasema ofisa, sio hivyo vile mnasema.
Eh, iko aje?
Hizo vitu sio vile mnasema.
Hebu ongea nini, ongea kama mwanaume.
Huyu msichana alikuwa nje. Sasa kama alikuwa nje kwa pesa kidogo alinitumia. Haikuwa ya kununua shamba.
Kidogo ngapi?
Mtu akikutumia pesa kidogo tu kama ya urafiki, ilikuwa tu pesa kidogo.
Pesa kidogo ngapi?
Sio lazima nikwambia amount alituma, ilikuwa tu pesa kidogo.
Ngapi? My friend, kidogo ngapi?
Huyu msichana alituma tu pesa tu kidogo ya urafiki. Hakuna pesa alituma alafu unasema hakuna
Ni pesa mingi afisa. Cash nilituma more than 500K, alafu za shamba pia nikanini na akatuma fake receipts.
hakuna hakuna pesa ulinitumia ya kununua shamba.
Ukatuma fake receipt.
Shamba niko nayo ni yangu.
My friend, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ndugu yangu.
Shamba niko nayo ni yangu.
Unasikia? Wewe ni kama ndugu yangu. Na hii maneno labda ulikuwa umefanya kwa kutojua. Hmm? Tunaweza tukaongea. Tujue shida iko wapi ili tunatatua hiyo maneno, kwa sababu ikiendelea mbele my friend, utajikuta pabaya. Na mimi unaona, mi sitaki upate shida.
Mnipatie simu. Nipatie simu yangu alafu tuongee.
Sitaki upate shida.
Nipatie simu yangu.
Wewe nisikize tu, wachana na mambo na simu, simu yako iko hapo pale, nitakupea. Huyu madam akilia hivi vile analia hapo, ako na machungu. Ameenda akafanya kazi pale, my friend, amerudi yako hivyo, ni kama hakuenda mahali.
Aki, sina hata kitu yoyote.
Alafu una enjoy pesa yake ukiwa na dada yake mdogo.
Na dada yangu mwenye nimesomesha.
Ni aibu sana bro.
Sasa hakuna mambo na aibu hapo. Hapa hakuna mambo na aibu. Kama mtu anaenda nje, hata kama wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, hata wewe ukiwa hata kama ulikuwa unajua ama hujui, mtu aende nje akuacha hapo miaka 3, wewe utafanya, wewe unaweza fanya.
Kuenda kwake nje ulikuwa unajua? Sikiza tu, sikiza tu bro. Ngoja, unaweza tafuta mtu hata kama ilikuwa imebidi sasa utafute mtu, si ungetafuta mtu mwingine, atafute si dadake,
Jamani, mtu wa nje si dada yangu.
Dada yake ndio nilikuwa najua.
dadake mdogo,
Dada yake ndio nilikuwa najua. Dada yake ndio nilikuwa najua.
alafu mnamtumia video mkikulana ukiwa uchi bro.
Mimi hakuna kitu vitu kama hizo nilimtumia, hizo anawekelea.
Ziko pale, nimeziona, kuna picha
Ame,
Hizo anawekelea.
ziko pale
alituma alituma akisema venye
Hizo anawekelea.
bro. Mimi nimekuona wewe,
dadangu anajua mchezo kitandani.
Anawekelea.
nimekuona wewe na huyo nini mpaka hapo ukaandika yeye hakuwa anajua kuweka hiyo style.
Hizo anawekelea. Sasa dada yake hatuwezi linganisha dada yake na yeye. Hatuwezi linganisha dada yake na yeye.
Sikia tu madhara wenyewe mtu ako
Sasa
Sasa hii madhara aina
nayo.
dada yako naweza linganisha na wewe.
gani
Dada yako siwezi linganisha dada yako na wewe.
brother?
Afisa, nasikia nimechoka, mi nisaidie tu nipate shamba yangu na pesa yangu tafadhali tu, sina hata nguvu ya kuargue na mtu.
Dada yako anajua kitu. Dada yako anajua kitu. Mapenzi dada yako anajua. Siwezi linganisha dada yako na wewe. Siwezi linganisha dada yako na wewe.
Dadake amefanya nini?
Dada yake ni mzuri kumliko. Dada yake ni mzuri kumliko na alienda huko nje akakaa huko nje miaka 3, mimi hadi nitakaa hapo aje.
Mbona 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 hukuchukua dada yake? Yeye amesomesha dada yake, alafu unamuona after amemsomesha.
Angemchukua hata kabla nimsomeshe.
Ukishamsomesha kwani atakaa hapo? Mimi nilimwona dada yako na tukaongea na yeye. Wewe ulikuwa huko nje. Mimi nitakaa aje hapa mimi
Brother, reason kama mwanaume.
Reason kama mnipatie simu yangu tuweze Tunaweza ongea lakini mnipatie simu yangu.
Reason kama mwanaume. Wacha kuongea hivyo vile unaongea.
Tunaweza ongea lakini
Mimi tunaweza ongea tuelewane hapa, nione vile nitawasaidia. Ndio maana nimekuja hapa, mimi sijakuja kubomoa. Decision ni nyinyi mtamake. Mimi sijakuja hapa niongeleze sijui mrudiane ama mfanye nini bro.
Wewe unashinda kuja kutuongelesha wewe kwako, kwani kwako ni kuzuri.
Cha ujinga.
Kwako ni kuzuri. Kwako ni kuzuri, unashinda kukuja umetengeneza hapa. Kwako ni kuzuri. Kwako nipatie simu yangu. Hebu nipatie simu yangu.
Hii maneno itakupeleka mahali pabaya.
Nipatie simu yangu.
Unasikiza vile, unasikia vile nakwambia?
Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu. Sina kuletea watu wezi hapa wananiibia simu.
Hata nani wezi?
Wewe nataka vitu zangu.
Wananiibia simu. Kwa nini unaniibia simu?
Wezi na kina nani?
Si unipatie simu yangu. Kwa nini unaniibia simu? Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu nituongee.
Ndio nikwambie, Nikuulize hivi.
Nipatie simu yangu. Nipatie simu yangu.
Wewe dawa yako ni kuenda na wewe.
Si unaona hata niko na messages za hizo pesa zote hapa kwa simu yangu.
Mnipatie simu yangu.
Hebu nione.
Hmm?
Nipatie simu yangu.
Hizi zote ni messages za pesa.
Wewe utajua kwenye kutuma hizo pesa.
Hmm?
Kuna pesa mimi nilitumia.
Ndo hizi zote ni pesa nimekuwa nikimtumia kuanzia juu mpaka chini.
Hakuna, hakuna pesa nilitumia.
Wewe ndio Isaac.
Mimi si Isaac.
Anapingana tu bure.
Mimi si Isaac. Mimi si Isaac.
Isaac Omondi.
Mimi si Isaac.
Hadi anakataa jina yake surely.
Mimi si Isaac.
Wewe ni kigeugeu.
Mimi naitwa Eric. Mimi si Isaac.
Nilikutoa wapi surely?
Wewe unajua tu kwenye ulituma hizo pesa.
Ati wewe unaitwa Eric.
Mimi naitwa Eric.
Isaac Omondi ndio pesa hizo message zote si zinasema Isaac.
Mimi naitwa Eric.
Hizi zote.
Utajua kwenye ulituma hizo pesa. Mimi hakuna pesa nilitumia.
My friend, wacha mchezo.
Hakuna pesa mimi nilitumia.
Ni aibu sana huyu Eric Omondi, Eric Omondi.
Hakuna yale alikuwa na mwanaume mwingine anatumia pesa inaitwa Isaac na mwingine hapa.
Nipatie hata basi 250,000 surely, nianzie hapo sasa nakaa kwa rafiki yangu hata pesa tu hata ya chakula siwezi peana surely.
Hakuna. Hakuna pesa yako mimi niko nayo. Hakuna pesa yako mimi niko nayo. Hakuna. Unaleta aje wanaume kwangu wanaanza kunipigia simu hapa tunaanza kuambia tu kuna pesa zako.
Bro,
Afande nisaidie.
fanya hivi. Hii maneno itakupeleka mahali pabaya. Ulisema alikutumia pesa kidogo, alikutumia pesa ngapi?
Unatuma pesa kidogo, pesa baadaye anatuma ni kidogo, hata ikuwa inafika 50,000. 50,000 inaweza nunua shamba.
Unajua cha muhimu umekubali ulikuwa umepokea pesa kutoka
Inaweza nunua shamba. Ilikuwa
Unaona?
kwake.
50,000 inaweza nunua shamba. Inaweza nunua shamba.
Na hizi zinaona hapa.
Mimi hizo sijui.
Kila saa hata gasi ikiisha nitumie natuma.
Si ni wewe wewe Isaac nini Omondi?
Hata pesa za kununua hata hizi makofia mimi ndo nilikuwa natuma.
Acha kuniguza kofia hapa.
Huyu amechange maisha yako bro. Usimfanyie hivyo vile unamfanyia.
Amechange maisha yangu, amechange maisha yangu na pesa alinitumia. Madam alinitumia tu pesa kidogo ile kama sasa mtu anaweza enda nje na kutumia pesa.
Hata huna aibu wewe, huna aibu.
Na kutumia pesa ya alikuwa hata ikuwa inafika 50,000.
Huna aibu hata kidogo.
Unafanya kazi gani ukanunua nayo shamba?
Nilikutumia more than 500,000
Mimi nafanya kazi. Bro, mimi nafanya kazi.
Kazi gani?
Sio lazima ujue privacy yangu.
Kazi gani?
Mimi sio lazima ujue zote venye nafanya.
Hizo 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 zote utasema.
Sio lazima ujue kazi yenye nafanya. Nisaidie na simu yangu. Ukitaka tuongee nisaidie na simu yangu.
Mimi si eti niko hapa kukubembeleza.
Nisaidie na simu yangu. Nisaidie na simu yangu.
Mimi si yuko hapa kukubembeleza. Hizo zingine utakuwa unaelezea mbele.
Ni sehemu gani naiba simu yangu?
Eh?
Naiba aje simu yangu? Simu nipatie simu.
Simu yako nimechukua simu yako for security purposes.
Usikiri purposes ni nini? Nipatie simu yangu, si niko na wewe hapa. Si niko na wewe hapa.
Hiyo simu iko hivyo na utapewa hiyo simu baadaye sio sahi.
Mpaka tufike huko mbele.
Kuna mimi hakuna pesa.
Eh. Unajifanyanga unajua lakini
Mimi hakuna pesa ulinitumia. Mimi hakuna pesa ulinitumia.
Bro, hii kitu itakupeleka mahali pabaya.
Kuna. Sasa inipeleka mahali inanipeleka kila kuna pesa huyu madama alinitumia. Alinitumia aje? Kuna pesa alinitumia. Madama alitumia tu pesa. Alikuwa amepata mshahara huko akatumia pesa hata ikuwa inafika 50,000. Sasa inaweza nunua shamba ngapi hapa?
natafuta hizo screenshots zako za WhatsApp zenye hadi ulikuwa unanitumia picha ya shamba.
Hakuna.
Hebu mrudishie hiyo 50,000 hiyo.
Natafuta.
Shamba nilinunua shamba yangu. Mimi nikapiga picha sababu nilikuwa mpenzi wangu na umeenda nje, tulikuwa tumeoana tukakaa karibu miaka 3.
Mbona hizi ni screenshots za nini zenye ulikuwa unanitumia wewe?
Nikakutumia.
Si ni hizi?
Kuna.
Hii si sura yako, si ni sura yako?
Nikakutumia screenshot haimaanishi shamba ni wewe ulinunua. Shamba ilikuwa ni yangu, nikakutumia screenshot ukasema kuna shamba mahali inauzwa. Nataka kujitahidi nitafute pesa ninunue hiyo shamba. Ukaniambia tu, "Ai, congratulations, ukinunua mimi nitakupongeza." Nikirudi tutaona vile tunajenga.
Ofisa, ningejua hiyo pesa hata ningetumia watu wa children home.
Mm.
Singekuwa na regret hivi.
Huyu madam anasema pesa
Mtu unamwamini,
Hebu hizo nini alikuwa nini hizo nini picha alikuwa amekutumia hizo. Anakutumia picha fake.
imagine.
Ona?
Ona tu.
Sasa hizi ni nini bro?
Aibu.
Kuna mwana picha fake.
Ati hi babe.
Shamba yenye mimi nilipiga, shamba yenye mimi
Na kila ukimtumia pesa ananyamaza.
Kuna shamba pesa ulinitumia nikapata, nikachukua hiyo shamba. Ile ingine ndio ilikuwa best kushinda hii ingine. Though walikuwa Walikuwa wanauza bei kali.
Hadi umeona ametuma title deed kwa yenye haiko yani.
Si ndio hizi zako bro?
Hmm?
Bro, si hizi ni zako bro. DP si ni yako.
Huyu madam,
Akatuma nini title deed yenye ni kwake. Kukuja kufuatilia maneno, title deed iko kwa jina yake huyu mtu.
sikia, sikia officer, sikia.
Wewe huyu mungekuwa mshamshika.
Huyu madam
Ingine ndio hii umetuma hapa. Si ndio hizi hapa bro. Wacha kukana kitu inaonekana.
sio kukana, si usikilize. Huyu madam alitumia pesa. Pesa alituma ilikuwa less than 50,000. Nikamweza pesa nilikuwa nayo nikanunua shamba. So kama shamba nimenunua sio ya 50,000, shamba ya pesa mingi.
Pesa
So kama nimenunua shamba ya pesa mingi, shamba nimenunua ni range 470. 470 hiyo nimeongezea pesa yangu ngapi hapo? 420. Alafu useme sasa title deed iko kwa jina yake.
Huyu ni hivyo.
Brother, wajua mpaka hapo ushajifunga wewe mwenyewe.
Mtu atatoaje 50,000? No, mtu atatoaje 50,000? Alafu mimi nitoe 420.
Mwanzoni alisema hakuna pesa nilimpea.
Alafu title deed iko kwa shamba.
Sasa anasema 50,000.
Ushajifunga. Unaona kama umejifunga hapo.
Sio kujifunga, sio kujifunga.
Anajicontradict huyu.
Huyu madam alitoa just only 50,000. Hiyo ndio pesa huyu alituma.
Mimi nataka shamba yangu na kila kitu. Mimi sitaki maneno na wewe.
Hakuna shamba, hakuna shamba mimi nilikupea. Kama kuna shamba nilipea, hakuna shamba nilipea.
Afisa kama amekubali hata nilimtumia hiyo 50,000, zingine zote atoe.
Hakuna shamba mimi nilipea.
The moment umekubali hiyo bro, hizo zingine uko nazo.
Hakuna, hakuna shamba mimi nilipea.
Na mbona hapa unamuitisha pesa? Si hapa bado unamuitisha pesa.
Nilikuwa namuitisha pesa
Hadi hata unaona hizo screenshots hizo za nimetuma nikisend pesa na namtumia confirmed sent to.
Na akakutumia hivi ukasema thank you babe.
You think you wakati alituma 50,000. Hiyo ndio alituma.
Umeona 50,000 hapo?
Hii sio 50,000 bro.
Hiyo ndio alituma.
Kwani unaona mimi ni mjinga?
Na ni mara mingi, si hata mara moja.
Hiyo ndio pesa alituma. Mimi hakuna pesa nyingine alituma zaidi hapo.
Ah, mimi sitaki mambo na huyu mtu anirudishie vitu zangu. Mimi sitaki kuongea, no more negotiations na wewe.
Hakuna pesa alituma zaidi hapo. Hakuna pesa alituma zaidi hapo.
Sasa wewe itakuwa hivi. Hmm? Unaona wewe? Wewe tutaenda na wewe ndio utashika adabu.
Mwanaume anashika kwa mtu muongo. Na anakudanganya unataka kuongo.
Hiyo uongo juu hautaki tuongee sahihi.
Anawadanganya.
Uongo gani na hadi evidence iko wewe?
Hautaki tuongee sahihi.
Hakuna pesa mimi nilitumia.
Ngoja, hautaki tuongee sahihi. Hiyo uongo yake. Hmm? Tutajulia mbele.
Hakuna pesa mimi nilitumia. Hakuna pesa nilitumia. Hata mseme nini hakuna pesa nilitumia.
Kuna pesa alikutumia.
Hakuna pesa nilitumia.
Na hizo ziko hapo hizo.
Hizo yeye anajua. Labda ametengeneza message.
Kutengeneza nini mpaka wewe umecomment hapo ukimwambia thank you.
Anaweza tengeneza. Hiyo message ametengeneza. Mpaka hizo comment zote anaweza tengeneza.
So nimetengeneza hadi DP.
Unaweza tengeneza mpaka hiyo. Hizo unaweza tengeneza, mimi hakuna pesa nilitumia. Kuna shamba yako mimi niko na. Unasema nirudi shamba kwani kuna shamba yako? Shamba niko nayo ni yangu. Shamba niko nayo ni yangu.
Afande unasema aje? Rudishia mwenzako shamba yake.